Njoo sasa.
Sitaki.
Subiri kwanza. Njoo sasa, unaenda wapi wewe?
Niache bwana.
Esther. Njoo tumalizie kidogo.
Umalizie nini? Umalizie nini?
Pamoja tu.
Nimechoka.
Namalizia haka afu naenda kuuza vyombo.
Kuuza vyombo hiyo vipi? Nenda. Kila siku wewe tu, hata kama ndoa wenzangu hawapo kama wewe.
Sasa wenzako sasa hao si wanaume wataa. Mimi kidogo sasa nimalizie tu, njoo.
Nije ndani unataka uniue?
Si huyu nakuwaje na kati tunatafuta mtoto?
Mtoto huyo vipi? Yaani kila muda kila saa, kila muda kila saa. Huoni kama unarudisha kizazi ndani, huyo mtoto atapatikana vipi?
Sasa sikia. Basi usiwe hivyo kwa sababu hapa watu wanatutazama. Njoo tuzungumze.
Sitaki, yaani nimechoka, nimechoka. Hebu angalia mwenyewe saa ngapi tumeanza?
Yesu!
Nimechoka, unajua nimechoka. Hata kama ndo mali yako umelipa sio 500,000 sio laki ngapi, ukitaka utapewa.
Oh, sasa. Mimi sitaki unirudishie mahali sasa.
Sitaki sasa, nimechoka.
Njoo bwana.
Nimekwambia sitaki.
Njoo. Esther, njoo.
Hapana.
Njoo bwana. Njoo nakuomba. Njoo. Njoo.
Vipi tena yako umefikia?
Njoo tu shoga yangu, maana sina tamu ya kufika huko.
Nawe. Haya, ngoja nishuke nije. Maana haraka haraka mimi.
Nisamee udugu wangu.
Hamna, usijali. Mbona umechoka hivyo?
We acha tu shoga yangu.
Kulikoni? Vipi ndugu yangu, mbona umechoka hivyo?
Safi shoga yangu za siku.
Umekonda, yani ueleweki. Sio yule ninayekujua mie.
Acha shoga yangu, kwani nawapitia ni madogo shoga yangu?
Wapitia nini?
Napitia mengi. Yaani wenzangu wana ndoa lakini mimi nipo kwenye ndoano shoga yangu.
Niambie. Ndoa ndo zilivyo mpenzi, tatizo uvumilivu. Wewe wapitia nini ambaye kufanya ukonde hivyo?
Navumilia yote lakini katika hili shoga yangu we kuweza.
Niambie mwenyewe, nimeolewa mpenzi, tunajua tena ndoa ndo zilivyo.
Mume wangu mimi, yule bwana yule unayemjua.
Namjua bwanako.
Yaani usiku anataka. Yaani asubuhi anataka. Yaani mfano asubuhi wa saa 1 anataka. Saa 3 anataka. Saa 2 yani nachoka shoga yangu, we kuweza shoga?
Hai!
Oh my God.
Kakulipia nini mpaka kufanyia hivyo? Ataka kutoe roho?
Anataka kuniua sijui shoga yangu.
Akakutolea shilingi ngapi?
Basi katoa shoga yangu. Mali yenyewe alilipa 500,000 napo akalipa kwa awamu.
Hai! Akutese hivyo.
To hivyo shoga yangu.
Walipa mari milioni 5 huko. Tuwafanywa kidogo tu. Sembuse hiyo 500,000 yake. Kia ngwambie shoga, mimi ndio nazijua ndoa, nimeolewa sasa hivi.
Wewe
Na miaka hiyo mitano kwenye ndoa yangu, lakini mume wangu anifanyie hivyo anavyokufanyia wewe.
mwenzako ndo kwanza mwezi wa 5, hata mwaka hatuna.
Mimi mume wangu anifanyie hivyo hata kidogo. Kwa mahari hiyo 500,000 akusumbue ubongo, akukondesha hivyo angalau ulivyokonda.
Sasa shoga yangu tusifike mbali. Mwenzako ndo hivyo kama nilivyokuambia. Sasa nafanyaje shoga yangu?
Mimi nakuonea huruma.
Da.
Maana umechoka.
Nawapitia madogo basi.
Umejaribu kuongea naye.
Hakuna anachokielewa, kaendekeza dudu yule baba hata kama ndo mimi mke wake.
Kabila gani kwani wewe? Mbona napenda hivyo chini?
Muhaya shoga yangu.
Ndo alivyo. Pole.
Da.
Kwa hiyo umefikia wapi mpaka sasa hivi? Ushajaribu kuongea naye au mwambie nataka nisafiri na nyumbani nikapumzike, tukirudi tutaongea, au mwambie nataka talaka yangu?
Shoga yangu. We acha tu.
Maana kama umechoka bora uombe talaka yako, maana kuna kufa.
Ndio nimekuja kwako uniambie nafanyaje shoga yangu.
Mimi nitakushauri nini? Maana matatizo yako yananitisha. Mimi nitakushauri nini zaidi ya talaka?
Da.
Maana umechoka, hakutunzi, umekondeana. Kama sio wewe nikujua mie.
Wewe asubuhi mchana. Yaani alipitia hata dakika.
Kwani ni dozi ya ukimwi hiyo?
Nakwambia yani sometimes hata nikimuona pale mlangoni najisikia kichefuchefu shoga yangu.
Pole, hiyo ni ndoa kweli.
Yaani ananifanya kama danadana, yani danadana mpira wa danadana unavyochezwa hivi shoga yangu. Ndo mimi unanigeuza hivi hivi hivi, nishachoka.
Pole, na ndo matatizo ya ndoa, lakini yako yamezidi.
Nakwambia.
Sijaiona ndoa kama hiyo. Napita kote huko.
Kuna watu wana bahati shoga yangu, lakini mimi
Napita kote kwa wamama huko, wamama wenzangu.
Wale unizidi umri, sijai kukuta matatizo kama hayo ndoa yako.
Na sasa nifanyaje yani?
Hii ni maajabu. Ufanye nini zaidi ya kuomba talaka hapa?
Sasa hizi
Salama.
Esther Masaidi, samani. Eti huyu ametoka?
Ametoka.
Amekuaga amesema anaenda wapi?
Aka hata hajaniaga. Kaingia na kutoka, hajaniambia chochote.
Ah. Sawa, haina shida. Tajua pa kumpata huyu.
Mdogo wangu, hapana, hata sio ndoa shoga yangu. Hapa tu tufanye mpango, nimpigie nini mjomba wako tu aje. Kama mali rudishwe. Hujazeeka, utakaa nyumbani hapo utapata mwanaume mwingine. Eh?
Yaani dada, utakuwa umenisaidia sana kwa kweli. Maana tulikofikia sasa hivi, da. Kiasi kwamba yani hata akifika pale mlangoni najisikia kichefuchefu yani. Huyu mwanaume anataka kunizeesha yani.
Atakuja kukua mdogo wangu, atakuua.
Na ataniua.
Mwanaume bala. Asubuhi mchana jioni eh. Hebu ngoja nipigie simu kwanza mjomba wako.
Sawa dada.
Nimezeeka mwenzio.
Hodi. Wewe sita una shida gani? Lakini una shida gani? Yaani unanizururisha kabisa, nazurura na hangaika, nimeenda kwa Mama Juma sijakukuta. Kwa Mama Dura pia haupo. Huko sasa unafanya nini?
Wewe hujui kichonileta? Au unajizima data?
Sasa sita, hayo si mambo ya kukaa ndani tukayajadili mimi na wewe wanandoa.
Kwani hapa hujui ni kwa nani?
Sawa, usije ukaniambia na huku tena umekuja kumwaga mchele kwamba umeanza kuongea mambo yetu ya chumbani.
Kwanza kabla hujaendelea tuondoke twende wapi?
Sasa twende wapi? Kwani hapa ndo tunakaa? Si tunaenda nyumbani.
Hapa ni kwa dadangu. Siwezi kutoka.
Sasa kwa dada yako unakaaje wewe mtu ambaye umeolewa? Eh? Shemeji za sasa hivi.
Sina hata shida ya samu yako. Tena bora ulivyokuja, tulia hivyo hivyo.
Nitulie hivyo hivyo. Kwa nini? Kuna nini? Kwani mbona umekuwa mkali sana?
Msubirie mjomba aje tuongee.
Mjomba tena mjomba, kuna nini? Kwani kuna nini? Esa, mimi nimekufanyaje?
Unapenda kujizima data we baba? Hivi una shida gani? Hebu kaa kwa kutulia, jitulize, msubiri mjomba aje.
Sasa jamani, eti.
Usitaki maneno mengi, tulia.
Recho. Sawa, lakini sasa tuende nyumbani sasa. Mimi nimemfuata mke wangu.
Uende na nani?
Na wewe
Siondoke hapa mpaka kieleweke leo.
unataka kipi?
Umezidi, una balaa, una mabalaa we baba. Kwani hujui? Au unajizima data? Hujui na kuuliza hujui?
Mimi sijaelewa unamaanisha. Mimi sijui sasa.
Kaa kwa kutulia.
Nini?
Anko.
Mjomba karibu.
Nini tu?
Anko leo kavaa.
Mmeamua pawe hivi sasa.
Anko kavaa suti. Umependeza mjomba.
Karibu mjomba, kwa kusubiria.
Shikamo.
Baba.
Umependeza mjomba wangu.
Wewe sogea.
Karibu mjomba.
Uzee unaanza kukunyemelea.
Wewe sio mzee.
Fanya mazoezi sasa.
Mi bado niko vizuri kweli kweli. Usinione hivi.
Fanya mazoezi.
Niko vizuri kweli kweli. Hapa hata kusema tunashindana kukimbia hivi. Unishiki.
Anko acha kujisifu bana.
Wewe Lecho. Nakusikiliza kwenye simu kule nasikia lele unaongea kama kasuku. Shida nini?
Kama nilivyokueleza mjomba.
Wewe umenieleza. Wewe changamoto?
Kaiti.
Yaani mjomba, shida ni kwamba kwenye ndoa yangu nina mwezi wa 5 kama unavyojua. Yaani toka yani mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Yaani sina amani kabisa.
Kwa sababu gani anakuwa anakukaba?
Hapana.
Simpigagi mimi.
Wewe nyamaza, sijaongea na wewe sawa? Anataka kukuchinja.
Hapana, sio hivyo.
Akirudi usiku anavaa kinyago.
Hapana.
Amani gani unakosa?
Yaani ni hivi mjomba. Asubuhi tunavyoamka, Anataka. Yaani hata tukikaa dakika 2 tu yeye anataka. Na mimi ni binadamu mjomba. Nachoka yani, nafika tu mpaka miguu inawaka moto. Yaani kila muda nachoka.
Wewe Esther wewe. Kwa Lecho umeniita kwa sababu ya haya maongezi haya.
Ndio mjomba, kama kinawezekana tulishe tu mali yake mdogo wangu akae nyumbani.
Mahali ya nini sasa?
Wewe unaongea wewe kwenye kikao unaongea vipi? Kwa wewe Lecho umeenda kujivisha sasa wewe mkoba wa ujomba. Wewe ndo umeenda kujivisha ukoba wa ushe tena. Wewe ndo umekuwa mshenga. Wewe Esther nyumbani kwangu upajui.
Napajua.
Ila ukaona haraka haraka kwanza uje kwa dada yako, mwenda azimu mwenzio. Wewe Lecho ndo ngapi zimekushinda wewe? Wewe unasema abebeshwa mizigo? Anabebeshwa mizigo?
Hivi mjomba.
Wewe ndio maana unaachika. Wewe Lecho hudumu na ndoa kwa sababu ya jeuri yako, kiburi chako.
Kweli. Kavivu.
Alafu Esther, ndoa yako ya kwanza, ndoa yako bado changa, una miezi michache kwenye ndoa, hacha kuwasikiliza hawa magegedu.
Ndio. Miss sita.
Huyu mwenzio hadumu kwenye ndoa, hadumu kwenye ndoa huyu. Haya, wewe unataka mume apende nini?
Jesus is Lord.
Lakini mjomba,
Nani alikuchagulia huyu? Si ulikuja naye mwenyewe? Kwa hiyo ulitaka watu waseme sasa huyo mume akufai, tafuta huyu, useme ndugu visilani, si ndio?
Pole ya vumbi na wewe.
Acha mambo ya kijinga. Wewe hapa unachotakiwa kukifanya bwana mkubwa, angalia vyakula. Vyakula vile ndio unatakiwa uangalie. Angalia karanga karanga, miogo, korosho, maziwa, tende, sawa?
Korosho. Sawa.
Ukipata muda unachukua pweza mkavu, mnamchemsha mchuzi, unakunywa asubuhi, mchana, usiku. Sawa sawa?
Mjomba, hiyo nimekuelewa.
Hivyo ndio vitu vya kufanya, sawa?
Na sasa natafuta mtoto.
Ehe, na ndio hicho mimi nimemaanisha hivyo kwa sababu hapa kwenye miezi miwili mitatu hii hakikisha mpaka simu tena zikiita simu za vikao sio zisiwe hizi. Bwana kuna 40 ya mjukuu wako, kuna hakika ya mjukuu wako, ndio simu zinatakiwa ziite hizo.
Sawa. Naifanyia kazi.
Sawa mzee Ngogwa?
Haina shida.
Fanya kazi, piga kazi.
Sasa
Sawa.
lakini mjomba, sema tu haujui ninayoyapitia mle ndani.
Ndio. Na mimi sitaki kujua kwa sababu wewe wa kike. Sawa mjomba? Wewe wa kike na tumeozesha.
Yaani mpaka miguu inawaka moto mjomba.
Yaani wewe unachotakiwa kuja hapa.
usio.
Tuje na taarifa muhimu. Haya, mchukue mkeo.
Haina mjomba sasa.
Hakuna kuondoka hapa.
Lecho.
Mjomba.
Mjomba mimi
Hapana.
Lecho.
siondoki.
Mjomba.
Lecho.
Hapana.
Lecho.
Anaongea mama yako sasa, anaongea mama yako.
Hapana.
Shika kitoto
Hey.
Mchukue mkeo.
chako.
Mjomba mimi siondoki.
Tuondoke.
Wewe kimya.
Hakuna.
Mjomba, unahitaji maua yako, una maua.
Hakuna. Sikia nikwambie.
Mjomba mimi siondoki.
Lecho, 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 nimeamua kama mama
Nakuheshimu mjomba.
Baby.
Mjomba mimi
tuache ondoke na familia.
Baby, tuondoke.
siondoki.
Tuondoke. Nyanyuka
Wewe
Mimi
sasa.
nyanyuka.
Esther nenda. Nitakuja unanijua. Na wewe nimekubandika. Nitakuja.
Chukua be.
Haya, nendeni.
Sura bovu.
Mjomba mimi.
Huyu naye Lecho huyo, sijui amerogwa. Twende tuvalia huko. Twende. Ah, wewe nayo va. Twende.
Wai.
Nenda ndogo yangu.
Twende. Twende.
Wai.
Twende chapo.
Tongea mjomba.
Umesikia sasa we baba?
Na.
Kama tulivyoongea mwezi wa 4, wa 5, taarifa zije tofauti eh?
Haina shida, karanga kwa wingi.
Sawa baba.
Farida mjomba. Mjomba pea maua yako.